ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Nawapa vitu vitatu. Mengi mnayajua, nawapa vitatu tu. Vitatu ili mfanikiwe zaidi. Watumishi niliowaacha, sio wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usie huu, au kama ni wewe ukiwa sehemu ya jamii, lakini sio hapo. Nawapa jamii ambao wanawaaga. La kwanza, nawapa vitu vitatu au mambo matatu ambayo mkiyashika kwa dhati, mkayaenzi kwa dhati, kwa nguvu zenu zote, akili zenu zote, ndani ya mioyo yenu yote, mtafanikiwa. La kwanza, msimwache Mwenyezi Mungu. Msimwache Mwenyezi Mungu. Yupo na anatoa thawabu. Fanya yote mema, yote yenye heri. Basi hata ukikosea, jirekebishe, urudi kwa Mwenyezi Mungu, utafanikiwa. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumsahau. Amebarikiwa mtu yule amchaye Mungu na kumtegemea. Msaada wetu uwe ni Mungu, tumwabudu, tumuogope, tuyasalimishe maisha yetu yote kwa Mwenyezi Mungu. Dunia na yote yanapita. Ukiamka asubuhi ni zawadi, hiyo msisahau. Kila nafasi uliyopewa ni zawadi, utumishi uliopewa ni zawadi, tena ya muda mfupi, lakini Mwenyezi Mungu mche kwenye kila hatua, utafanikiwa. Siache. Ya pili, mlipende taifa lenu la Tanzania. Tulipende taifa letu la Tanzania. Watumishi tumepewa dhamana katika nafasi mbalimbali, lakini kumbukeni taifa tunalo hili moja, Tanzania. Amka asubuhi, toa maisha yako kwa nchi yako. Tumia elimu ulionayo, maarifa ulionayo, akili ulionayo, vipawa ulivyopewa, chombo unachokusimamia, lipe heshima taifa la Tanzania. Lilinde taifa la Tanzania. Litendee haki taifa lako la Tanzania. Simama kwenye nafasi yako, angalia maslahi ya nchi kwenye kufanya maamuzi yako, kwenye kuwaza, kwenye kufikiria, tanguliza nchi yako mbele. Je, hili ninalolitenda ni vema mbele ya Mungu? Ninaitendea haki taifa langu? Ukipendekeza rushwa, unalisaliti taifa lako, unamsaliti Mungu wako. Ukiwa mvivu, hautaki matokeo ya kazi na nafasi umepewa wewe. Wako Watanzania wengi hawana kazi, wamesoma, hawalitendei haki taifa lako. Litumikie taifa lako, toa vipaji vyote ulivyo navyo, tumikie taifa Mungu aliyokupa. Pambana na udhalimu, usiogope. Simamia haki kwa gharama na kwa neema ya Mungu kwa taifa lako. Tetea wanyonge, tetea wanaoonewa kila eneo. Kuwa baba kwa yatima, kuwa mama kwa yatima, kuwa msaada kwa mtu dhaifu. Mungu atakubariki kwenye hilo.
Usiwe mtu anayesema mabaya kwa taifa lako, litakie mema taifa lako la Tanzania. Furahia yote mema yanayotamkwa na yanayotokea kwenye nchi yako. Yaliyo magumu omba, na waombee wanaotakia mabaya, Mungu awafungue. Hii ndio zawadi Mungu aliyotupa taifa letu la Tanzania. Jivunie kuwa Mtanzania. Ukilipa nafasi taifa lako la Tanzania, utaishi maisha ya kizalendo, uzalendo kwa nchi yako. Chochote utakachosikia kinatamkwa vibaya kwa nchi yako, roho yako itaumia. Utatamani mema yaendelee kutokea kwa nchi yako. La tatu na la mwisho, ambalo ni muhimu, tumpende, tumheshimu, tumtii, tumfurahie, tumshangilie Mungu kwa rais wa nchi yako. Mpende rais wako, mpende kiongozi wako wa taifa lako la Tanzania. Mungu wangu, nchi yangu, rais wangu. Muombee. Vitabu vyetu vyote vinatuambia tumuombee. Kwenye Biblia Takatifu ni wajibu kumwombea kiongozi wa nchi, kufunga kwa ajili yake. Nitatoa sababu mojawapo kubwa. Tunapofanya uchaguzi au tunapokuwa kwenye vipindi mbalimbali, taifa linapokwenda mbele, viongozi wote wa dini wanaomba kwa dini zao na wasiokuwa na dini. Mungu atujalie kuwa na nani? Na kiongozi katikati yetu. Kiongozi anayedhihirishwa katikati yetu anatoka miongoni mwetu, lakini naomba usidharau, usi underestimate kiongozi anayetumwa na Mungu kwa kusimama pamoja na ninyi. Kwenye dini tuna viongozi wachungaji, tuna mashehe, wana majukumu yao, tunawaheshimu kwenye uwanja wa dini pia na nafasi zile. Lakini Mungu ametupa kiongozi mkuu wa nchi, tumweke kwenye maombi, tumtakie mema kila wakati, tuone ndoto alizonazo kwa nchi yetu ziwe ndoto zetu. Maono Mungu aliyompa kwa taifa letu tuyabebe yawe maono yetu. Tuunge mkono kila jitihada za pekee anazozitoa kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Mafanikio yetu, neema zetu Mungu anazoziangalia, akiliangalia taifa hili, anaangalia kiongozi aliyempa zamu na madaraka kwa nchi yetu. Kwa naomba sana watumishi wenzangu, maeneo hayo matatu: Mungu wako, Mungu wangu, nchi yangu, rais wangu. Jisikie fahari katika yote haya, yaishi katika hali yote, yapiganie katika hayo yote, kwa hali yoyote ile, usitoke kwenye maeneo hayo matatu. Lakini mwisho sio kwa muhimu pia, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, narudisha shukrani za dhati kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa heshima iliyonipa kama kamisa. Tumefanya kazi pamoja, tumeimarisha usimamizi wa miradi ya serikali, Kwa pamoja tangu kijijini, kila mradi ukija chama kiwepo, ushirikishwaji. Tumeondoa ule mwanya ambao watendaji walikuwa wanasema haya mambo ya wataalamu hapana, hela ya umma, chama kinasimamia ilani, watendaji pia wawajibike. Kwa hiyo tumejenga mema mazuri kwa pamoja, lakini nimenipa kazi yangu imekuwa rahisi sana kwa mshikamano mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Pelekeni salamu zangu kwa mwenyekiti, kamati ya siasa ya mkoa, halmashauri kuu mkoa na wanachama wote. Nimeridhika kwa moyo wangu kabisa, nimeridhika kwa moyo wangu kwa 100%. Nimeridhika kwa moyo wangu wote. Imenipa sapoti kubwa sana. Nishukuru kamati ya usalama ya mkoa, mnisaidie kutoa shukrani wilayani kote. Mungu atawalipa inshallah. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nawashukuru sana sana sana. Kama mtu angeniuliza leo hii mkuu wa wilaya yupi afai, nimesema wote wanafaa. Kama kuna mikoa mipya basi waanze kupewa hao wa Mwanza. Nawashukuru sana, nawapongeza. Nawashukuru watumishi wote wa Rais. Lakini napofikia mwisho nitakuwa siwatendee haki wenye viti wa halmashauri sana, madiwani mno sana. Wenye viti hao tumekuwa pamoja. Shukuru sana Mheshimiwa Mabula kwa niaba ya wabunge wote, salamu zangu za mshikamano, nashukuru sana sana. Kuna mtumishi ambaye kila asubuhi nikifika ofisini anafika anasafisha ofisi, tutamisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa na kampeni kubwa za kitaifa. Mwanza imekuwa ikifanya vizuri. Kwenye upande wa afya, mganga mkuu na
Ubox TV.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.